Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahi rahmani rahim. Yaqulu sallallahu alayhi wasallam, hadithi inatoka kwa Abi Huraira, anasema Bwana Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wasallam, la tadkhulu ljannata hatta tu'minu wala tu'minu hatta tahabu awala adullukum ala shay'in idha fa'altumuhu tahababtum afshu salama bainakum. Bwana Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wasallam siku moja amekaa na masahaba zake akiwapa nasaha ama akiwapa mafunzo yanayofungamana na dini yao ya Kiislamu. Akawaambia katika hadithi fupi kabisa, anasema la tadkhulul jannata hatta tu'minu, hamtoingia katika pepo ya Allah subhanahu wa ta'ala mpaka muamini. Yani wewe kupata pepo ya Allah mwanzo uwe mu'min. Kisha akaendelea akasema wala tu'minu hatta tahabu, na wala hamwezi kuamini mpaka mpendane, mpaka mpendane, mapenzi ya kisawasawa, mapenzi ya kiukweli. Na maisha ya sasa bila kupendana mambo hayawezi kwenda mbele. Na katika pepo ya Allah subhanahu wa ta'ala, jambo litakalopelekea watu wengi kuingia ndani ya pepo ni mapenzi yao waliopendana duniani kwa ajili ya Allah subhanahu wa ta'ala. Mtume akamwambia, nisiwajulisheni jambo ambalo kwamba lau mtalifanya litajenga mapenzi na mahaba kati yenu nyinyi. Masahaba akamwambia, kwa nini ya Rasulullah, tutaka utuambie jambo kama hilo. Akamwambia, afshu salama bainakum, pianeni salam baina yenu. Kila saa unapomkuta mwenzako mpe assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Asubuhi mkiamka mwanzo kuonana, peaneni salamu. Hiyo kupeana salamu uona uwezo ukaiona ni jambo dogo, lakini ni jambo ambalo kwamba litajenga kati yenu mawasiliano mazuri na kati yenu mahaba mazuri, na hiyo salamu ndio itakuwa sababu yako wewe kuingia peponi na mwenzako. Kwa hivyo insha Allah tuweni tunakithirisha salamu kati yetu.